Kwa majina naitwa Bwire Ismaili Mustafa, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Duniani aliloko hapa Njia Ng'ombe maeneo ya Ngulelo, na ni tawi ambalo lilianzishwa mwaka 2022, lilizinduliwa na mzee wetu Hassan Dalali, na ni tawi ambalo limekuwa na misingi ya kuheshimu na kufanya michakato na miongozo ya Simba Sport Club, na tukiwa tunafanya mambo yetu na kushirikiana na viongozi wote wa mkoa na matawi mbalimbali ya Simba Sport Club mkoa wa Arusha. Na mimi kama mwenyekiti wa tawi la Simba Duniani niukaribishe sana ugeni huu, msemaji wetu kufika hapa kwenye tawi letu, japo tulishaonana naye mara ya kwanza alivyofika hapa, lakini leo huu ni ugeni mkubwa zaidi kwa sababu kuna viongozi wengine, ndugu yetu Chiko na yuko hapa kiongozi, na viongozi mbalimbali, ndugu yetu Sebastian hujawahi kufika hapa, umefika, na mjumuiko wote. Na ni tawi ambalo liko maeneo haya lina wanachama wengi sana, lakini kwa sasa hivi kuna wengi wametoka, katibu wetu hayupo kidogo ana udhuru kwa sababu ya majukumu ya kikazi, ila ni tawi lina watu wengi sana, na sisi tumefurahi kupata huu ugeni ambao timu yetu na viongozi kwa ujumla wameamua kutuletea, na sisi huwa hatupoi na huwa tunafanya mambo yetu kikubwa zaidi. Na ukisikia kwamba kuna watu wanajua kujiandaa, basi huwezi kuliacha tawi la Simba Duniani. Ni tawi ambalo huwa tunafanya maandalizi makubwa na maandalizi ya kikubwa, kwa sababu timu yetu ni kubwa, basi na sisi nayo tunafanya mambo ya kikubwa zaidi ili kuiheshimisha Simba Sport Club. Awali ya yote, niwatambue wazee wangu wote wa tawi la Simba Duniani, wote walioko hapa, niwatambue viongozi, makamu mwenyekiti Silas Justin akiwa hapa, mtunza hazina Madamu Shiripa ambaye ni Isia Muhindi, na viongozi wote wa mkoa kwa kutuletea ugeni huu. Na mimi sina la kusema, bali niseme wanachama wa Simba Duniani twende kwa wingi kwa ajili ya kuonyesha kwamba sisi mkoa huu ni mkoa wa Simba, sio mkoa wa timu yoyote ambayo utadanganywa. Yaani ukisikia mtu anakwambia kwamba ana tawi maeneo haya, huyu amekudanganya, huo ni mtego. Simba Sport Club ndio tuna matawi imara na matawi bora sana, na kama mnavyoona. Ya nishukuru sana. Yaani nizidi tena kushukuru tena, tumshukuru kiongozi wetu, katibu mahiri kabisa wa Simba Sport Club mkoa wa Arusha, Ustaz Sabiti Sabiti, kwa umahiri wake. Ndio maana mpaka sasa sisi tunazidi kuwa imara kwa sababu ametulea kwa katika misingi mizuri. Basi matawi kila siku tunazidi kuwa imara na kushirikiana wote kwa umoja wetu. Na nipende tu kuwapa rai ya kwamba mashabiki wote wa Simba Sports Club mkoa wa Arusha wote lazima twende uwanjani tukaisupport timu yetu, na huu ndio muda wa kuisupport Simba, sio muda mwingine wowote. Kwa hiyo ninaamini sisi kama Simba Duniani, tawi bora, tawi la Simba Sports Club Arusha na mkoa wote kwa ujumla, tutakuwepo uwanjani kwa ajili ya kuisupport timu yetu, na hakuna excuse wala nani yoyote. Sisi ni kwenda kumpelekea moto KMC ili ajue ya kwamba Simba popote alipo ana ugeni wowote kwenye hii nchi, bali KMC au timu yoyote inayocheza na Simba ndio inakuwa ugenini, hata kama kikanuni ikiwa nyumbani. Kwa hiyo Simba haijawahi kuwa ugenini, bali Simba iko nyumbani muda wote, na sisi tunaamini hilo na tutaenda kulionyesha siku ya tarehe 25 kwenye uwanja wetu wa Sheikh Amri Abeid hapo Kaluta. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba hilo ni jambo ambalo liko under control na sisi tutaenda kuisupport timu yetu. Nashukuru sana na nizidi kushukuru pia, nimkaribishe msemaji wetu aweze kutoa neno lolote kwa wananchi wetu hapa.
Asante sana mwenyekiti Bwana Bwire, asanteni wanachama na mashabiki wa Simba, tawi la Simba, Simba duniani. Na nimefurahi kufika hii leo hapa katika tawi hili na nimefurahi kuona kuna maendeleo makubwa ambayo tawi hili naendelea kuyafanya. Maendeleo ninayozungumzia hapa ni kuendelea kudahili wanachama wapya kila siku, lakini tawi kuwa na misingi imara ya umoja, mshikamano na tawi ambalo halina mvutano wala migogoro ya aina yoyote. Na hayo ndiyo aina ya matawi ambayo sisi tunapenda kuyaona yakiwa ni matawi ya Simba Sports Club. Ndugu zangu wana Simba duniani, Simba yenu imekuja Arusha. Kwanza ni miaka mingi hamjaiona Simba ikicheza mbele ya macho yenu, na kwa kuzingatia hilo tukasema mechi hii wacha tuipeleke Arusha kwa wana Arusha wakaione Simba yao. Lakini ugumu wa mchezo huu vile vile ukatulazimu kuileta mechi hapa, tukiamini ya kwamba Simba na Arusha ni baba mmoja mama mmoja. Nguvu kubwa ya Simba inatokana na nguvu ya wana Arusha. Ndio maana tukaamua kuleta mchezo huu hapa ili tupate nguvu ya wana Simba, tupate support ya wana Simba, wana Simba wa Arusha wakisimama sawa sawa na wana Simba wa kaskazini kwa ujumla wakisimama vilivyo, hakuna mtu anaweza akatufunga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba duniani, hii mechi ni ya kwetu sisi wana Simba. Yaani kila mwana Simba duniani lazima atambue ya kwamba hii mechi tumemletea yeye. Hii mechi tumeleta kwa sababu hapa Arusha kuna Simba duniani, ndio maana tumeamua kuleta hiyo mechi. Tukisimama sawasawa wana Simba duniani na wana Simba wote wa ukanda huu wa kaskazini, hakuna mtu anaweza akaisumbua Simba ukanda huu. Sisi tunajihesabu tuko nyumbani. Arusha ni nyumbani kwetu, Simba Sports Club. Arusha ni sehemu ambayo tuna nguvu kubwa, Simba Sports Club. Arusha ni sehemu ambayo tuna mashabiki wengi, tena mashabiki kweli wa Simba Sports Club. Wanasimba wote wa Arusha, matawi yote ya Simba Arusha, tukiunganisha nguvu sawasawa, hatuwezi kufungwa na KMC hata iweje, kwa sababu tunacheza na timu ndogo, tena timu ndogo sana. Kwa hiyo tukiamua sisi kusimamisha sharubu, KMC anakufa vizuri tu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba duniani, lazima kila mmoja atambue kwamba hii ni mechi yake. Hii ni mechi ya kwake, yaani ichukue na ifanye kuwa hii ni mechi yangu. Uwepo wangu mimi hapa Simba duniani, uwepo wangu mimi hapa Arusha ndio umewashawishi viongozi kuleta Simba hapa Arusha. Kama mimi nisinge kuwepo, hii Simba isingekuja Arusha. Ukisha kuwa na fikra hizo, maana yake ni kwamba hii mechi inakuhusu kwa 100%. Na kama inakuhusu kwa 100%, maana yake unawajibika kuisaidia Simba kupata ushindi siku hiyo. Ziko namna nyingi za kuisaidia Simba kupata ushindi, ikiwemo sala na maombi, lakini kubwa kabisa ni kila mwana Simba duniani kununua tiketi yake na kuja uwanjani siku ya tarehe 25. Tarehe 25 tunawahitaji kweli kweli wana Simba, tueleze ukweli. Wana Simba duniani tunawahitaji mno kweli kweli. Mzee wangu mmoja ameniambia mguu unaniuma lakini nimeamua kuja, yule pale. Ehe. Sasa mguu unamuuma, ameamua kuja kuonana na semaji la CAF mashine ya kuongea. Pole sana bwana. Sasa hivyo hivyo mguu unavyokuuma, njoo nao Sheikh Amri Abeid Jumamosi. Maana yake ni kwamba Jumamosi hakuna mtu anatakiwa kubaki nyuma kwa sababu yeyote ile. Njoo Sheikh Amri Abeid, kwa pamoja twende tukampelekee moto KMC. Lakini hii ni mechi ambayo inakwenda kuamua mustakabali wetu wa Simba kwenda ligi ya mabingwa Afrika. Hakuna mwana Simba yeyote hapa anayetaka Simba ikashiriki kombe la shirikisho. Yupo? Hayupo eh? Sio michuano mibaya, lakini sio michuano ya hadhi ya Simba. Sisi hadhi yetu ni kushiriki Champions League, kwa sababu Champions League ndio michuano mikubwa Afrika, na sisi tunatakiwa kushiriki kile kitu kikubwa kilichopo katika bara husika. Kwa hiyo michuano mikubwa ni Champions League. Sasa ili tuipate hiyo nafasi ya Champions League ni lazima tumfanye vibaya KMC siku ya Jumamosi. Na ili tumfanye vibaya KMC Jumamosi ni lazima kila mwana Simba wa Simba duniani afunge safari aje Sheikh Amri Abeid, kwa pamoja tunamfanya vibaya KMC. Imani yangu Inanieleza na kuniambia ya kwamba wana Simba duniani, wana Simba wote kwa pamoja tukashikamana, hatuwezi kusumbuliwa na KMC ndugu zanguni. Yaani KMC aje amsumbue Simba Arusha, hilo ni jambo haliwezekani. Kwanza tumemleta huku kimkakati, tumemleta huku kwa ajili ya, tumemleta machinjioni tukiamini ya kwamba hatotoka salama. Sasa hakunaga ng'ombe anayekwendaga machinjioni akarudi salama, waga narudi nyama. Kwa hiyo ndicho ambacho tulichomfanya KMC. Tumemleta huku machinjioni Arusha kwa ajili ya kuja kumgawana, na mimi naamini kwa nguvu ya wanasimba tunaweza kufanikisha hilo. Tufanikishe hilo ili Simba aende ligi ya mabingwa Afrika. Watu wote hapa hatutaki Simba yetu iende kombe la shirikisho. Sasa kama hatutaki, basi tukatae kwa vitendo, tusiende kombe la shirikisho. Na kukataa kwa vitendo ni kupambana kwa maombi, sala na dua, lakini kupambana kuja Sheikh Amri Abeid, twende tukahakikishe Simba yetu inapata ushindi siku hiyo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba duniani, nirejee tena kusema nimefurahi sana kuwatembelea hapa hii leo, na umekuwa ni mtindo wetu wa kutembelea matawi yetu ya Simba kwa ajili ya kuyahuisha, ya kuyafanya na kuyafanya kuwa matawi imara, matawi thabiti na matawi ya mfano. Na nirejee tena kuwapongeza wana Simba duniani, mmeweza kusimama imara tangu mwaka 2022 mpaka hii leo ni miaka miwili, lakini mmekuwa na uongozi safi, mmekuwa na maendeleo mazuri. Shikilieni hapo hapo. Matawi ya Simba yanapaswa kuwa matawi ya mfano Tanzania hii. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana, tukutane Sheikh Amri Abeid. Yule bwana anajivunia kazi nzuri ambayo inafanywa nami, na yeye akaona fursa, sababu kama ningekuwa nafanya vibaya hakuna mtu angeweza kuiga kitu kibaya. Kwa hiyo kwa ni kitu kizuri, na ndio maana umeona yeye baada ya kufanya jamii imemfurahia kwa sababu ni kazi nzuri, na nilikuwa simfahamu kabla, nimekuja kumfahamu baada ya kuanza kumuona mtandaoni. Nami nimwambie aendelee kukazia hapo hapo, nchi imefurahi.